Ambayo nilikupa kitangulizi chake na ni eti kwamba serikali ya kitaifa imetakiwa kutekeleza katiba kwa ukamilifu na kutoihujumu. Wakitoa uamuzi ule, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wamesisitiza kuwa serikali inapaswa kutoingililia utendakazi wa bunge la kitaifa na idara ya mahakama na idara huru. Aidha, wamesikitika kuwa Rais Ruto hana uwezo wa kuongoza utekelezwaji wa katiba hii, wakisema kwa mara nyingi amekuwa akiihujumu.
Miaka 15 baada ya Wakenya kupitisha katiba mpya, baadhi ya Wakenya wamesikitika kuwa katiba hii haijatekelezwa kama ilivyonuiwa, kwani kumekuwa na ukiukaji mwingi wa katiba. Baadhi ya wanaharakati wakisema Rais Ruto hana uwezo wa kutekeleza madhumuni ya katiba hii, kwani kwa mara nyingi amekuwa akishabikiwa kufanyiwa marekebisho kwa katiba hii.
And we have seen the government in place, they are not ready to implement, but they are ready to amend the constitution. We cannot amend something yenye haijafanya kazi. Hatujaona watu wakitekeleza katiba.
Kitu ya kwanza, mtu ambaye wa kwanza alipinga hii katiba na akazunguka Kenya mzima akisema hii katiba ni mbaya ni huyu huyu rais. Hata implement aje?
Kwingineko, vuguvugu la Katiba Institute limeitaka serikali kutekeleza katiba kwa ukamilifu, wakisisitiza kuwa mamlaka yote ni ya wananchi na hivyo juhudi za kuhakikisha katiba imetekelezwa ni sharti ziendelee.
And oversight bodies must be adequately resourced to fulfill their mandates free from political manipulation. There must be justice for victims of state violence, past and present. Corruption and wastage must be confronted decisively, and those responsible for human rights violations and the looting of public resources must be held accountable.
Serikali pia imetakiwa kutoingililia utendakazi wa idara huru za serikali ikiwemo mahakama na bunge la kitaifa.
Must be fidelity to the letter and spirit of the Constitution. Populist and constitutional directives must be abandoned in favor of lawful processes anchored in the Constitution. Interference with Parliament and the judiciary must end. Legislators should be free to exercise their oversight and lawmaking roles without executive influence.